Chukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutujalia kufika siku ya leo na kumjalia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kumpa afya njema ya kuwatumikia Watanzania. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia afya njema Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na baraza la mawaziri wote na watumishi wengine ambao wanafanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wanatoa huduma kama ambavyo rais wetu ametuagiza. Katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru kwa mambo makubwa aliyoyafanya katika sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta nyinginezo. Nianze kuzungumzia katika sekta ya afya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo makubwa sana kwa sababu ameleta mabilioni mengi ya kuhakikisha kwamba miradi ya miundombinu yote ya afya inatekelezwa na inakamilika kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametujengea hospitali yenye thamani ya shilingi bilioni 3.4 ambayo ina majengo takriban zaidi ya 15, na hospitali hiyo ni kubwa ya wilaya ambayo kabla ya kuingia kwake hospitali hiyo ilikuwa haipo. Lakini katika sekta ya afya tuna vituo vya huduma ambavyo ni zahanati pamoja na vituo vya afya takriban 41 mpaka sasa hivi. Hapo awali vilikuwa 24, lakini baada ya kuingia yeye tumeongeza idadi kutoka 24 kwenda mpaka 41. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea fedha kwa ajili ya vifaa vya kutolea huduma za afya vyenye thamani vya shilingi bilioni 1 na milioni 50. Mwaka 2021/22 tulipokea milioni 350 na mwaka huu tunaoendelea nao tumepokea takriban milioni 700. Lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna majengo, lakini mwisho wa siku tunapata vifaa ambavyo vinaweza vikasaidia utoaji wa huduma katika majengo yaliyojengwa ya utoaji huduma za afya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisisitiza kila siku kwamba sisi watumishi ambao tuko chini yake, ambao ametuteua ili tumsaidie kazi, tuhakikishe kwamba kila fedha inayopatikana inakwenda katika utoaji wa huduma za jamii. Tumekuwa tukitekeleza utekelezaji wa miradi kupitia fedha za serikali kuu, kupitia fedha za wahisani, lakini kupitia fedha za mapato ya ndani. Tunazo fedha za mapato ya ndani ambazo zimejenga zahanati katika vijiji vya Lugonesi, tumejenga zahanati katika kijiji cha Lwega ambayo iko katika hatua ya ukamilishaji. Tumejenga zahanati katika kata ya Kapanga, kijiji cha Kapanga. Tumejenga zahanati Kagunga, tumejenga zahanati Bujombe, tumejenga zahanati Kayenze, tumejenga zahanati Vikonge, tunakamilisha zahanati Igagala, tumejenga zahanati jengo la mama na mtoto Katuma pale. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa hii miundombinu kupitia mapato ya ndani kama ambavyo Rais ametuagiza katika utekelezaji wa ilani, na haya yote yamefanyika katika kipindi cha miaka yake mitatu. Kama hiyo haitoshi, ili tuweze kutoa huduma nzuri, Mheshimiwa Rais amesema kwamba lazima tuwe na watumishi ambao ni wa kutosha katika zahanati zetu pamoja na hospitali. Mpaka sasa katika sekta ya afya ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Tumepokea watumishi 37 katika sekta ya afya mwaka huu. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais anawajali wananchi wake kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa bora. Lakini tumepokea vifaa, kuna x-ray, tumepokea vifaa vya tiba vingine katika zahanati zetu, lakini tumepokea fedha nyingi. Kwa mfano, tumepokea bilioni 1.2 kwa ajili ya ukamilishaji wa vituo cha afya cha Karema, ujenzi wa kituo cha afya Kasekese, ujenzi wa kituo cha afya cha Mnyagala, lakini pia tumepokea milioni 90 kwa ajili ya Ipwaga. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais alileta milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Bulamata. Fedha hizi zote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu ya afya inakaa vizuri. Lakini ameleta fedha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Nkungwi.
Lakini pia ametuletea shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Igalula. Tumeletewa milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Igagala. Kwa hiyo hizi fedha zote hizi ni sehemu ya fedha ambazo anazitoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hasa wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Nikienda katika sekta ya elimu, kwenye sekta ya elimu kumekuwa na miundombinu mingi sana ambayo ameleta. Tulipokea shilingi bilioni 4 na milioni 460 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 196 kwa shule za msingi na madarasa 27 kwa shule za sekondari. Hiyo ilikuwa mwaka 2021, mwaka 2022. Fedha hizo zilitusaidia kupata kujenga madarasa lakini pia na kupata shule mpya 24 ambazo tulisajili. Shule hizo zimetusaidia kuongeza idadi ya shule kutoka shule 57 kwenda shule 87 ambazo tunazo sasa hivi, lakini bado kuna shule zingine ambazo zinaendelea kukamilishwa. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa 32, ujenzi wa shule mpya moja, ujenzi wa nyumba ya mwalimu milioni 110, lakini tumepokea fedha kwa ajili ya matundu ya vyoo milioni 46, matundu 27, lakini pia shule ya kisasa ya awali ambayo wanaita kindergarten ambazo tumepokea fedha kiasi cha milioni 71 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo imeshakamilika. Jumla ya fedha ambayo tulizipokea kwa wakati mmoja ilikuwa ni bilioni 2 milioni 282. Kwa hiyo fedha hizo zimetumika katika kujenga shule mpya mbili ya Lake Tanganyika na shule ya Ntikimo ambazo ni shule mpya ambazo zimeongezeka sasa hivi. Lakini kama hiyo haitoshi, tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 5 na madarasa matatu katika shule za Ifinsi, Mnyagala na Kabanga, na Kambanga. Kwa hiyo kote huko zimesambaa fedha za Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kukamilisha miradi ya elimu. Lakini kama hiyo haitoshi, tumepokea milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Kabungu, shule ya msingi Mpanda Ndogo. Lakini Mheshimiwa Rais hakusahau kuzikarabati shule kongwe. Tumepokea shilingi milioni 180 kwa maana ya shule 90, milioni 90 pale Kalira Nkurukuru kwa ajili ya kufanya kukarabati shule ile kongwe ili ije kuwa ya kisasa, iweze kutoa huduma za kisasa. Lakini pia kwa shule ya Kabanga iliyoko kule Mishamo na yenyewe imepelekewa milioni 90 kuhakikisha kwamba inakarabatiwa inakuja kuwa ya kisasa kutoka ile miundombinu ya kizamani, ili watoto wetu waweze kusoma katika madarasa ambayo ni ya kisasa yenye hadhi ya karne hii ya 21. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hii miaka yake mitatu ametuletea fedha kwa ajili ya kukarabati miundombinu pale Ifukutu ambayo ni milioni 100, ukarabati wa shule kongwe, na ukarabati huo umekamilika na watoto wanaendelea kusoma. Lakini fedha hizi zinapokuja huwa zinakuja na fedha hizi pamoja na ukamilishaji wa madawati. Lakini katika elimu sekondari tulijenga madarasa 27, lakini pia sasa hivi tuna shule mpya mbili ambazo zimekamilika. Shule ya kwanza ni shule ya Majalila ambayo imekamilika, na katika shule ya Majalila pale tuliletewa milioni 470, lakini pia sisi katika mapato ya ndani tuliongeza kiasi cha fedha zaidi ya milioni 140, na tunaendelea kuongeza fedha pale, ambapo ni agizo la Mheshimiwa Rais kwamba katika fedha zote zinazopatikana ziende katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Pale tunaongeza sasa hivi tunajenga, tumetenga milioni 120 kwa ajili ya ujenzi la bweni lenye kuchukua watoto 120, lakini mwaka unaokuja tunaongeza tena katika bajeti yetu milioni 120 kwa ajili ya kupata bweni lingine, jiko, lakini pia tuwe na bwalo kwa ajili ya kulia chakula, kwa sababu watoto wengi wanaosoma pale wanatoka sehemu za nje. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano katoa Shilingi milioni 110 kwa ajili ya kujenga nyumba mpya ya kisasa ambayo ina hadhi ya kukaa watumishi ambao wanatoka sehemu yoyote Tanzania. Nyumba ile ni nzuri na nyumba ya kisasa ambayo unaweza kuipeleka sehemu yoyote na mtu wa sehemu yoyote akaenda kuishi. Kwa hiyo nyumba kama hizi tumekuwa tukizijenga katika halmashauri yetu ya Tanganyika, na ni agizo la Mheshimiwa Rais ili watumishi wanapokuja hapa wawe comfortable kuweza kuishi katika maeneo yetu haya. Lakini pia haikuishia hapo, katika baadhi ya maeneo kupitia vyanzo vyetu vya mapato ya ndani, hasa kwenye biashara ya fedha zinazopatikana kutokana na biashara ya carbon, tumejenga ofisi za vijiji katika maeneo ya kata za Mwese ambapo kuna ofisi ya kijiji ambayo tumejenga ni ya kisasa kabisa. Ni washukuru mainjinia kwa kubuni muundo wa ofisi nzuri ya kisasa ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya watumishi wanaoishi katika kijiji. Lakini tumejenga ofisi ya kijiji Rwega, tumejenga ofisi ya kijiji Rani Bujombe, na tunaendelea na zoezi la ujenzi wa ofisi za vijiji kama agizo la Rais linavyotaka. Lakini pia kujenga nyumba za watendaji wa vijiji na watendaji wa kata. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chake cha miaka 3 haya ndiyo yaliyofanyika, na kimsingi ametusaidia sana kuongeza watumishi. Katika elimu ya msingi tumepokea walimu 201. Walimu hawa ni wengi sana ambao haijawahi kutokea katika kipindi chochote cha uhai wa halmashauri hii kupokea walimu 201 kwa wakati mmoja. Lakini katika shule za sekondari tumepokea walimu 39. Walimu 39 ni wengi sana, hatujawahi kupokea katika kipindi kimoja. Lakini pia tumepokea watumishi wa sekta ya afya 39 kwa kipindi kimoja. Utaona katika kipindi hichi kifupi cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tumepata mafanikio makubwa sana katika serikali, katika utendaji wa serikali yake ya awamu hii ya sita na katika kipindi kifupi cha muda wa miaka 3. Kwa hiyo nashukuru sana kwa utekelezaji wake na nimshukuru Mwenyezi Mungu ampe afya njema ili aweze kutufanyia mambo makubwa zaidi na zaidi katika wilaya yetu ya Tanganyika. Yeye Mungu aibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu na viongozi wake.